Yes, nikukaribishe basi ndani ya mwendelezo wa simulizi yetu nzuri iitwayo Nusu Mtu Nusu Joka katika sehemu ya 6. Kama utakumbuka vizuri, sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Pascalina aliwaomba wazazi wake na Ramsey wasimpeleke hospitali Ramsey ili yeye aweze kumsaidia na kuyaokoa maisha yake. Je, nini kiliendelea? Katika sehemu hii ya 6 ina majibu yote ya nini kiliendelea. Basi wewe ni kuombe tu ukae kwa kutulia na kuisikiliza simulizi yetu kutoka hapa Simulizi Mix. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe. Lakini pia simulizi hii unaweza kuipata kupitia application yetu ya S-Mix kule Play Store. Unaenda kuidownload hiyo application, then unakuwa una enjoy ma story makali kutokea hapa Simulizi Mix, tena kwa wakati husika. Fanya hivyo basi mdau. Na uvipi? Karibu tusonge mbele katika sehemu ya 6. Kilikuwa ni kitendawili kigumu kuteguka vichwani mwa wazazi hao. Walitoa macho pima kama mjusi vile kabano na mlango. Mama Ramsey jicho kodo kwa mumewe na baba Ramsey jicho kodo kwa mkewe. Tusiangaliane baba Ramsey, nafikiri sote tumesikia. Ni jukumu letu kuamua tumpeleke hospitali ama tumsikilize huyu kichaa. Mama Ramsey alizungumza kwa dharau huku akitua ndara chini na mikono aliitua kiunoni. Lakini mama, tengua kauli yako, mimi sio kichaa, mimi ni Pascalina, ni binti ninajitambua kabisa. Achilia mbali changamoto ya maumbile yangu. Hata wanyama wanapendana na ndiyo maana ukawa na vizazi vingi hata leo. Kama jibu linafunzwa kupendwa na mwanadamu, sembuse mie nishindwe? Mama, nami nina moyo wa kupenda, wenye hisia za maumivu pia. Nilipotoka pia kuna wanaume mashababi kuliko, wenye miili yao mikubwa na vifua vyao vina ukubwa wa uwanja wa mpira. Lakini sikuangalia vyote hivyo, nimechagua njia ya furaha tu. Haijalishi nitapitia changamoto gani. Kote sikuona sehemu ya kupata furaha zaidi ya kugota na kutia nanga kwa maneno. Nampenda Ramsey, na kama mnataka nife, basi niueni mbele ya Ramsey akiona. Tafadhali wazazi wangu, naombeni mnielewe. Lakini sio binadamu, ni nyoka huyo. Sasa tutampaje mwanetu mtu wa ajabu kiasi hiki? Tumemjua naye anathibitisha sio binadamu. Itakuwa ni ubinadamu gani sasa sisi tumshimbie shimo mwanetu ili hali anaema? Hapana, ili mimi siliafiki. Kichwani alijisemea Mama Ramsey huku akimkata funua jicho baya binti yule Pascalina. Lakini maamuzi ni yako mama, Pascalina alitamka. Mama Ramsey akashtuka mno kusikia maneno hayo. Huu ndio uchawi sasa ninaosema. Kajuaje kama nimemteta? Akautupia swali moyo wake bila kujali hauna kinywa cha kujibu. Nina uwezo wa kusoma na kusikia moyo wa kila mtu, Pascalina alizidi kumchanganya mama huyo. Aga, we binti, usinichanganye. Baba Ramsey, na umekaa kimya utafikiri hujui kinachoendelea hapa. Amua tuliwezalo, tumpe amtibu au tumpeleke hospitali. Mama Ramsey kwa hofu alijikuta akimpindukia mumewe, akauliza huku akimtizama kwa ulakini binti Pascalina. Mume wake alikuwa kimya akitafakari maneno ya binti huyo. Akauchuja we. Mwishowe aliona hata angewezaje kumpa mwanae kwa haraka vile. Swali jepesi lililochujwa baada ya halmashauri ya ubongo kuketi kikao na kulitoa lilitoka kinywani kwenye kinywa ambacho kilinata kutokana na ukimya wa muda. Una uhakika na usemayo we binti? Aliuliza swali lake huku akimtazama kwa jicho kali lenye mfano wa kutisha kama marehemu Michael Jackson vile katika nyimbo yake ya Thriller. Nina hakika baba, kama mtaniamini basi nami nitahakikishia jambo zuri, nitafanya kwa mapenzi yangu yote. Ramsey sio wenu peke yenu, ni wetu sote. Nyie mlifanya kumzaa tu, lakini mapenzi yenu hayatoshi kumpa furaha. Tazameni anavyonyanyua kifua chake kunikinga mnisemapo ubaya. Mjue wazi katikati yetu kuna mzizi uliomea wa upendo. Kama mwataka kulizima penzi letu, basi anzeni na shina la Ramsey. Mnaweza kuiondoa maisha yake kwa ajili ya furaha yake? Mtawezaje kumfurahisha aliyekuwa amekufa? Mpeni furaha atakayo akiwa hai, na huo ndio utakuwa upendo wa kweli kwenu. Moyo wa mtu hauwekewi mipaka ya wapi anatakiwa kupenda.
Mimi ni binti wa kinyoka, nimempenda binadamu. Tafadhali mjue wazi, moyo una nguvu kuliko penzi lenyewe. Moyo wangu umenisukuma kusema kweli mbele yenu jamani. Naombeni mnielewe wazazi wangu. Alieleza hisia zake waziwazi. Hakuona sababu ya kuficha ukweli wake mbele ya wazazi wa Ramsey. Alijitungua haswa kufikisha ukweli ule. Maneno hayo mume wangu. Mama yake na Ramsey alishusha mikono yake na kupiga makofi ya kichovu kusindikiza maneno yake. Sawa, hatuna muda kujadili upendo wenu bwana. Naomba hili tuzungumze pale ambapo tutakapoona hali ya mwanetu imerudi katika hali yake ya kawaida. Mama Ramsey, ukiwa mpinzani haimaanishi kupinga kila kitu. Uliwacha tuongee lugha moja, ila kuna siku maji yatajitenga na mafuta. Alisema baba yake na Ramsey wakakubaliana. Safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Pascalina alitangulia mbele akizunguka hatua kadhaa na kurudi nyuma, na kamwomba mzee ambebe mpendo wake. Baba Ramsey hakusita, akampatia mbebe hadi chumbani walipomtua kitandani. Kinachofuata, Baba Ramsey alihoji akimtazama Pascalina machoni. Nyote naomba mtoke nje. We, una kichaa? Nani atoke nje? Kama unamtibu mtibu tukimshuhudia. Tutoke nje ili muone mwanetu. Ha? Mama Ramsey aliingilia kati. Hakumpa nafasi kabisa ya kuzungumza babake na Ramsey. Akampa nafasi pia kuongea mzaziwe. Eti binti, mtibu tukimwangalia. Kwani kuna ubaya sisi tukiwepo hapa tunamwangalia akitibiwa? Hebu fanyeni basi kama mko kwenye chumba cha ugonjwa wa mahututi. Dokta nawapa taarifa mpishe. Mtaendelea kubaki chumbani. Lakini hapa sio hospitalini. Hapa ni nyumbani, tena kwetu. Baba na mama, mnampenda kwa dhati mwaneno? Alihoji. Usitulize hivyo. Ndio tunampenda, ni mwanetu, ndio maana tunamsotea. Kama mnampenda na mnataka kumuona kitabasamu tena, basi naombeni mnipishe. Alitumia nguvu kubwa kidogo kusema, hata macho yake alivyowatizama yaliwatia hofu kidogo wazazi hao. Alitumia nguvu kidogo kusema, hata macho aliyowatazama yaliwatia hofu kidogo wazazi hao. Wakageukiana na kupeana ishara ya kutoka kwa vichwa, kisha wakafuatisha ishara zao kwa kitendo cha kutoka. Haraka Pascalina alinena maneno ya ajabu. Mlango ukafungwa pamoja na madirisha yote kufungwa, na ndani mule kukawa giza. Akamshusha kitandani Ramsey na kumlaza chini. Kwa kutumia ulimi wake mrefu, akatambaa pembeni yake na kuchora duara kumzunguka. Mara baada ya kumaliza, aliondoa nguo zote na kuketi chini mtupu. Aliifunga miguu yake na kuitua mikono yake juu ya goti zake. Akaanza kunena maneno ya kichawi akitoa katika kitabu kikubwa cha kichawi, kitabu kilichoandikwa Siri ya Uhai, alichokisoma muda mrefu uliopita. Nguvu za maneno yale yaliyomule ndani ya kitabu ziliumba nguvu za ajabu na kuanza kutoa moto kulizunguka duara lile. Pascalina alijitahidi awezavyo kutumia nguvu amtibu Ramsey, lakini nguvu zake nyingi kubwa zilikuwa zikififia, huku katikati ya maombi yake ikiingia picha ya Golina. Alijitahidi kuifuta sura ile, lakini ilizidi kumsogelea karibu na tukio la kuuawa kwa Sakwina lilimjia. Pascalina hakujali, aliendelea kupiga sala ya kichawi. Nguvu zangu hazitoshi kumsaidia. Tafadhali mama, naomba nirudishie nguvu zangu. Najua nguvu zangu wazi umezinyakua. Tafadhali mama, nipe nguvu. Aliongea kwa nafasi, lakini bado hakufanikiwa kabisa. Katikati ya maombi yake, mwanga wa kijani uliwaka utosini mwa Ramsey. Nguvu zenye mwanga wa kijani zilizidi kutawala mwili wake. Ghafla jasho jingi likaanza kumtoka. Maruweruwe yakaanza kumwandama kama nyuki ndotoni. Pascalina alianza kutabasamu mara baada ya kuona tukio lile. Alijua majibu ya sala yake yanafanyika. Na kuacha kufanya maombi yake, alizidi kupiga maombi tu huku akimwomba nguvu mama yake. Ramsey ana nguvu zaidi yangu. Alifunga macho yake kwa kasi na kumtizama Ramsey huku akiona nguvu za ajabu alizonazo kijana huyo. Taratibu mwanga wa ajabu ulimwingia kifuani Ramsey na kumtawala mwili mzima, Huku macho ya Pascalina yaligeuka na kuwa macho ya kijani, yakasafisha nguvu zingine za kijani zilizopita machoni mwa kijana huyo. Mama! Alizinduka akapiga kelele Ramsey, huku Pascalina akinywea na kuanguka chini. Mama Ramsey, mimi nafikiri ni muda wa kumweka wazi Ramsey. Tunamficha hadi lini? Na hata tukimficha sasa, amekuwa atajua tu. Mimi naona tumweke wazi kuhusu haya yote yanayomtokea. Wakiwa nje, wazazi hao waliteta. Hapana baba Ramsey, hili sio swala la kumweleza mapema. Tumvutie muda tu, tutamweleza. Hapana, tunamtesa mtoto wa watu, lazima ajue siri yake, alijibu baba yake Ramsey. Lakini kweli umesema la maana sana. Ramsey lazima aambiwe ukweli. Ndiyo, lazima tumweke wazi Ramsey. Tufikie uamuzi mzuri kumweleza. Lakini swala linaingia katikati yetu, linatuuliza atapokeaje swala hili. Kuna muda natamani tusimweleze chochote kile, lakini kwa haya yanayoendelea kumtokea hatuna budi ya kumjuza. Tumweke bayana atambue asili yake, maana kumkalia kimya ipo siku inaweza ikawa mbaya kwa upande wetu, alieleza baba yake na Ramsey kwa sauti ya chini na sura yake alikimwelekezea mke wake. Mkewe akashika tama asijue ajibu nini. Mara akageuka kwa haraka kama umeme, kama kasahau kitu ndani. Sura yake hakuituma ndani, zaidi aliituliza usoni mwa mumewe. Yaani muda wote utusumbua kutuuliza juu ya njozi mbaya zinazomwandama kila kuchwao, nasi tumejaribu kumuongopea. Unajua uongo ukizidi na wewe unaweza kujiongopea mwenyewe. Yaani tumemwongopea sana huyu kijana. Usiseme hivyo. Mimi nachokihofia akijua sisi sio wazazi wa kumzaa kabisa, si ndo tumempoteza? Yaani vile Mungu alivyochukua kizazi chetu, tutabaki wapweke daima, na yeye tumekwisha kumzoea. Mimi naona tusimwambie mke wangu, potelea mbali. Siku akijua kuwa sisi sio wazazi wake bana. Mimi nashindwa, sijui nilielezeje hili. Yaani navuta picha atavopokea maneno yetu siku hiyo, atakavyowalilia na kutaka kuwajua wazazi wake halisi, maswali atakayotuuliza. Hapana Mama Ramsey, hebu tujipe muda wa kulizuia kabla hatujalifanya, tusije kujipa adhabu ya kuibeba dunia. Maneno hayo alieleza Baba Ramsey kwa uchungu mkubwa mno. Mboni yake iliruhusu machozi ya mshuke, alifuta kwa ukakamavu huku akijitahidi kujizuia kiume asiangushe machozi mengine. Lakini moyo ulikuwa na nguvu zaidi ya mboni hizo. Baada ya mboni kuangushwa na mweleka na nguvu za moyo, basi ziliachia njia na machozi yakachuruzika shavuni mwa mzee huyo. Nasema hapana, hapana ise. Tumemzoea kama mwanetu na tupasi kumfanyia ukatili huu. Potelea mbali, hata akijua mbeleni. Mimi niko tayari kubeba dhambi zote juu yako mke wangu. Nitabeba zigo lote la lawama, haijalishi vipi litanielemea. Acha tujitese, lakini sio kumtesa kijana huyo. Kumbuka maneno ya baba yake, tulimwahidi hatutamwambia mwanae juu ya asili yake, asije akageuka kiumbe mbaya. Hii ni ahadi yetu, kama ndimi zetu tulizofunga wenyewe, ya nini kuchafua ukweli sasa? Japo ukweli uliokuwa mchungu ni tiba, kuliko uongo ulio mtamu ni sumu. Haijalishi itatutafuna kwa kiwango gani, sisi tule mfungo mke wangu. Akapisha kidogo, machozi akashuka, akapangusa na kuendelea. Tunampenda na tutaki atoke hapa. Tumemlinda na tutaki apotee. Tumeshaahidi na hatutaki kuvunja ahadi yetu. Yaani tuko katika wakati mgumu sana. Nafikiri jambo ni moja tu la kufanya kwa Ramsey. Asije akajiona kama sisi sio wazazi wake. Jambo gani mme wangu? Ni kumwacha afanye mambo yake kwa uhuru. Kama ni wewe binti aliyejitokeza kumpenda, wacha wapendane. Kwani wote sio binadamu wa kawaida. Huyu ni jamii ya nyoka na huyu mwingine ni mwana wa mfalme, Mfalme Israhif. Mke wangu, na kuomba ukurasa tuufunge, na ikibidi tuuchane kabisa, asiuone Ramsey. Tutamwingia taratibu ili asizidi kuumia zaidi. Kufikia hapo mzee Makanga, baba yake na Ramsey, tayari alikwisha dondosha machozi nusu bahari unaambiwa. Maneno yalimtoka kutokana na kukwangua koo, kutokana na ugumu wa maneno yale. Yalikuwa ni maneno mazito kuyahimili. Yaani hata lingekuwa jembe gani kwa mzigo wa maneno yale usingeliweza kuyamudu. Mama Ramsey ndio hoi kwa kilio. Alishindwa kumkabidhi nani mzigo wa maumivu ulioubabua moyo, yani kama kaa la moto moyoni mwake.
Alitingisha kichwa kwa kilio huku akinyanyua macho kumtazama Mungu na kumweleza kwa uchungu. Mungu wetu, ulitupa mtihani wa ugumba mimi na mume wangu, lakini sitachoka kukuomba kama Ibrahim baba wa imani uliyempa mtoto aliyekuwa ni mzee. Sisi ni wakina nani tusiendelee kukuomba wakati tunasubiri kudra na rehema zako Mwenyezi Mungu? Naomba ututunzie huyu tuliyempata, walau nasi tujione ni miongoni mwa binadamu basi. Sauti ya kilio iliibana sana sauti yake na kushindwa kukamilisha maombi yake. Mume wake alimkumbatia na kumpa faraja kwa kumpiga polepole mgongoni. Ndio maana sikutaka kuyazungumza haya, lakini mdomo wangu ulivyokuwa na nyege mshindo umeropoka. Nisamee mke wangu na utulie. Ukilia utakuwa na hasira, utakuwa kama mlevi asiye na busara, utaropoka maneno ya kumkatisha tamaa Mungu. Kaa kimya tu mke wangu. Mume mwema alitizama jukumu lake kwa kumtuliza mkewe. Mkewe akanyanyua uso wake na kumtizama mumewe. Baba Ramsey hakutaka kumuonesha kabisa mke wake machozi. Akafuta na kiganja chake, kisha akamtumbulia macho mke wake. Mke wake naye akacheka huku machozi akiwa anamtoka. Pascalina. Hey, Pascalina. Niliamka nikiwa mchovu sana, mwili ukiniuma vibaya sana. Mbele yangu nilishtuka kumwona Pascalina ameanguka chali. Nikajivuta kumsogelea. Nilifika na kumnyanyua na kumlaza mapajani mwangu. Nilijaribu kumuita lakini hakuitika. Pascalina, hebu acha utani basi. Niliendelea kuzungumza nikidhani anafanya masihara, kwani kabla sijafungua macho yangu sawa sawa, nilimuona akiwa ameketi. Pascalina kafungua jicho moja na kukonyeza, kisha kanyanyua kichwa kama mchele vile na kunipiga busu mdomoni. Nilidhani umekufa Ramsey. Nilidhani nimekupoteza. Nashukuru Mungu uko mzima. Aliongea kwa furaha huku akinikumbatia. Mimi ni mzima. Ni nini kimenikuta? Mbona uko hapa? Ah, hakuna kitu, alinikatiza Pascalina. Ramsey, kweli haukumbuki kitu? Hakuna ninachokumbuka. Acha utani Ramsey. Utani upi? Mimi sikutanii, sikumbuki lolote lile. Okay, sawa. Mama na baba wako nje. Watafurahi sana kukuona umepata fahamu zako, maana waliingia hofu kubwa sana kukuona umepoteza fahamu, alieleza Pascalina huku akijiachia mikono yake na kukaa kitako akinitazama. Ah, sawa. Kumbe nilipoteza fahamu. Yes. Ndio maana kichwa kinagonga hivi. Oh, pole. Unatakiwa utulie kama nusu saa hivi. We, mimi niko poa, nilimjibu na kunyanyuka. Nilishtuka jinsi nilivyonyanyuka haraka, nilijikuta nikisimama wima tu kwa kasi ya ajabu. Ramsey. Pascalina kuna kitu alitaka kusema, lakini alisita, akafuta taswira ya mshtuko mfukoni mwake na kunionyesha tabasamu tu, kisha akaendea nguo zake na kuzitupia mwilini. Baadaye tulitoka nje, baba na mama wakashtuka sana kuniona nikitoka. Sura zao zilifurahisha na kuona wakitabasamu, japo macho yao hayakuwa sawa na tabasamu lile. Moyoni niliwaza yale machozi yaliyokuwa yakiwatoka yalikuwa ni ya furaha kuniona ama kuna kitu kingine tofauti. Wakasimama kwa haraka huku wakipangusa machozi. Sikujali, nilisogea karibu nikiamini nitapata majibu yote ya tukio hilo. Wakanikumbatia kwa pamoja. Baba na mama, yani mmekuwa wepesi sana wa kulia. Yani kidogo tu mnaniona kama nakufa. Dua zenu Mungu azipokee kila uchao. Nimeamka na nguvu kama kawa. So naombeni mnichekelee. Msikae hivi bana, mtanitisha sasa. Niliongea kwa kuchangamka. Kwani nani analia? Umetuona sisi tuwafurahi, dume letu limezinduka. Na namshukuru sana huyu binti, japo mwanzo tulimdharau, ila sasa hatuna namna ya kumkataa tena. Yeye ndio kawa tabibu wako. Kwa baraka zote mwanangu, mimi nambariki, alisema baba kwa utani huku akitabasamu. Usiniangalie, unafikiri mimi ndio nakataa? Nawe, naanzaje kwa mfano? Hata mimi nabariki mwanangu.
Binti, hebu njoo usijitande huko, alisema mama, akamgeukia Pascalina na kumuita. Pascalina alikuwa amesimama mlangoni, akashuka na kutusogelea. Alipofika mama alimshika mkono na kunishikisha mkono wangu, kisha mama akatuunganisha. Mimi nimeridhia mwanangu, sitakuingilia katika hili. Tambua kufai kwa dhiki ndiye rafiki. Mimi nimeridhia mwanangu, sitakuingilia katika hili. Tambua kufai kwa dhiki ndiye rafiki. Binti huyu kapambania sana maisha yako. Hadi hapa ulipofikia sina uwezo wa kutengua ukweli. Binti, we ni jasiri sana lakini. Akashindwa kueleza, badala yake akaachia kilio, akafuta machozi akaendelea. Tunampenda sana Ramsey na tuhitaji kumpoteza. Huyu ndi... Inatosha mke wangu. Baba aliingilia kati na kuzuia asiendelee kusema. Ramsey, mimi bila kinyongo nishakueleza huyu atakuwa rafiki yako na utaishi naye kwa amani, sawa? Kuwa free mwanangu. Mama yako ameshindwa kuwaweka wazi, anapita kona kona nyingi. Alidata alipokuona katika hali hii ya maumivu mwanangu, baba alisema. Akaachia mikono yetu akamchukua mama na kuingia naye ndani. Waliniahidi bila ajizi wametimiza ombi langu, alisema Pascalina huku akinitizama machoni. Lakini wana tatizo wale, hawako sawa leo. Wameligundua hilo? Ndiyo, sura zao zinaonekana kuna jambo linawatesa, wala sio hili la ugonjwa. Wasiwasi wako Ramsey? Hapana, mimi nawajua hawa. Hawako hivyo, kuna tatizo. Come on Ramsey, inakuwaje? Nitauliza baadaye nini kinawaliza. Maamuzi ni yako mwanangu. Uwe mtumwa wa mapenzi au uwe mtumwa wa furaha. Tunao mabinti kama punje ya mchanga hapa. Sio unautesa moyo wako kwa ajili ya binti mmoja huyo. Kama utakuwa mfalme, basi mabinti wazuri wenye maumbo makubwa ya starehe, wenye nundu za kumrubuni mwanaume, akutesee Pascalina. Cha ajabu nini kwa huyo Pascalina ambacho wasichana wengine hawana? Eti kisa yeye ni kigori na kuwahi kuingiliwa na mwanaume? Au nini cha kufanya? Uhadaike na udararike kwa binti huyo? Amua kama mwanaume rijari, shababi mwenye maamuzi yake. Kama ni unaona penzi lako analichukua mwanaume mwenzako, ujue kakuzidi. Njia pekee ya kufanya naye asipate ni kumuua huyo binti. Chagua sasa, uwe mtumwa wa furaha ama mtumwa wa mapenzi. Niko tayari kufanya lolote baba. Niko tayari kumwangamiza Pascalina. Alizungumza kwa hasira mno Golina. Safi sana. Hapo umeamua kiume. Mzee huyo alifurahi sana kusikia tamko lile. Mara moja akafumba macho yake na kutizama juu, kisha mkono mmoja akautua juu ya kichwa cha Golina. Akanena maneno ya kichawi. Yaani ni kama anaita maruani hivi. Makarina, Magila, Makadaberna, Aumani, Dutasina. Nyote mapepo weusi na waita, ni wakati wangu wa kutumika sasa, alitamka. Ghafla binvu ulivuma upepo na kuanza kumsogelea. Kilizunguka kimbunga kidogo cheusi ti mbele yake kwa kukielekeza kupitia kinywani mwake. Nguvu zile zilianza kumwingia mwilini mwa Golina kama moshi vile, tena zikiingia kwa mafungu mafungu ya roho. Kupitia kichwa cha mwanae, roho zilizosafiri kama moshi mzito mweusi zilizidi kumwingia Golina, hata macho yake kuanza kubadilika na kuwa si ya kijani tena. Macho ya Golina yalibadilika na kuwa macho meusi ti, yani kama paka wa kimburu vile. Sasa uko tayari mwanangu? Baada ya muda wa dakika zisizopungua 10, akisafirisha mapepo yake, alimaliza na kutoa mkono juu ya kichwa cha mwanaye mzee huyo. Huku mwili wa Golina ukazidi kusambaa, nguvu zile za uchawi zilizoongezewa, misuli ilichechama na kusimama dede, macho yake yakiwa meusi, yani zaidi ya weusi. Yani kama ungelimuona, ungelimkataa. Alitisha mno jamani. Si hivyo tu, Usoni mwake michirizi na mabaka meusi yalimtanda. Niko tayari baba, alizungumza kwa sauti nzito mno Golina. Wakiwa katika hali hiyo, walishtuka mlango ukigonga kwa nje. Walitupia umakini mbele na kuchukua tahadhari haraka. Baba yake alisogelea mlango na kuufungua, kumwangalia aliyogonga mlango. Akapuuza baada ya kuona mtu aliyepo nyuma ya mlango huo. Upande mwingine, Malkia alionekana yuko chumbani mwake akiwa ni mwingi wa mawazo mara baada ya kutoka kuongea na baba yake. Chumba likiona kidogo siku hiyo, alikaa na kunyanyuka kila sekunde. Alizunguka chumba kizima bila utulivu kabisa. Baba hajakamilisha maelezo yake, anaondoka na niacha sina lolote niliyoshika. Eti mwanangu ajihusishe na mapenzi dhidi ya binadamu? Ili sitalivumilia kabisa. Sitaki aibu. Lazima pendo hili nilivunje kwa gharama yoyote ile. Tena ngoja nielekee mwenyewe huko duniani. Bado nimemwondosha nguvu, na bado tena anadiriki kujihusisha na mapenzi, na bado tena anadiriki kujihusisha na mapenzi na mwanadamu. Huyo binti ananigusa pabaya sana aise. Sasa ngoja nimfuate kabla hajatokea kutokea. Golina ni lazima kuoe Pascalina. Malkia aliongea mwenyewe kwa hasira huku akivua nguo zake na kuvaa haraka nguo nyingine. Kwa kasi ya ajabu akamaliza na kuchukua fimbo yake, akatoka ndani mule, lakini kabla hajafika mlangoni wake, aliona maji yakipenya chini ya mlango huo. Akaacha kugusa kitasa na kurudi nyuma. Alishajua ni ujio wa nani, hivyo akatulia kusubiri. Malkia, niko hapa. Jitokeze Paulina, nimesha kuona. Nimeshachanganyikiwa hapa, alisema Malkia kwa sauti ya kukata tamaa. Paulina naye akajitokeza katika umbile lake la maji. Nieleze, umepata nini huko? Kuna hatari inakuja Malkia. Una maana gani? Na ni hatari ipi hiyo? Golina na baba yake wamepanga kumwangamiza Pascalina. Unasemaje? Malkia aliyamaki kwa taarifa ile. Malkia alitoa macho koma. Taarifa ile ilivuruga moyo wake. Aliwaza haraka, huenda yale maneno ya baba yake yalikuwa na maana kubwa sana. Una uhakika Paulina? Alihoji kwa hamaki kubwa, huku macho yake akielekeza jichoni mwa binti huyo. Ndiyo Malkia, siwezi kukuongopea. Wako wapi kwa sasa? Mipango imefanya chumbani kwa baba yake. Nafikiri hata sasa bado wapo. Na hatua ya mwisho baba yake alimuongezea nguvu. Aliwaita roho katika zile roho saba zenye nguvu, akiwemo Kudusina. Kudusina alifungiwa muongo mzima sasa. Ina maana wanataka kumtumia tena? Malkia Emiliana alizidi kuhaha kama kuku mkata roho jamani. Doh, ungemwonea huruma. Ndiyo Malkia, lazima ufanye jambo kulidhibiti hili. Sasa nimeanza kuelewa alichokisema baba. Nifuate, alisema Malkia. Haraka akatoka ndani na kufunga mlango, huku muda huo Paulina aliyeyuka na kurudi katika hali yake ya kawaida. Nyote nifuate haraka, aliwajuza walinzi wake wamfuate, huku papo hapo alikuwa mguu pande mguu sawa. Moyo wake ulikuwa juu juu kama tiara. Walinzi walianza kumfuata nyuma kila hatua aliyopiga. Paulina, hebu niambie vizuri, yule mzee si nilimtimua kwa masuala yake ya ajabu, kumbe alirudi tena hapa? Aliuliza Malkia Emiliana wakiwa njiani kuelekea katika chumba cha baba yake na Goliana kwa maelekezo ya Paulina. Ndiyo mama, nimeshangaa hata mimi kumuona, na wanatumia akili kubwa sana kufichana, akili zao za kipumbavu. Wapumbavu wale, wamefichana kwenye chumba cha siri kabisa. Oh, sawa. Mabwana, hebu changanyeni miguu yenu kwa kasi. Malkia Emiliana sura yake ilifuta kabisa taswira ya tabasamu. Alivaa sura ya mbuzi asionyesha tabasamu kabisa. Aliyekuwa kiongozi wa njia alikuwa ni Paulina. Walizifuata hatua za maji za Paulina hadi mlangoni mwa chumba cha baba yake na Goliana. Ndiyo hapa. Ndiyo hapa, Malkia alihoji alipofika tu. Walinzi walikaa sawa kwa kuandaa ngao zao vizuri kwa lolote kulikabili. Ndiyo mama, ni hapa, alijibu Paulina kisha akapita chini ya mlango huo. Sehemu yenyewe ndogo yenye uwazi mfinyu baina ya mlango na tambala ya sakafu. Pu, pu, pu. Kwa amri ya Malkia Emiliana, mlinzi mmoja alianza kupiga mlango kwa fujo, lakini hakuna aliyeitika. Malkia akatizama tena na tena, mlinzi yule akihamasisha zaidi kupiga kwa lugha ya bubu. Mlinzi huyo akazidi kupiga. Ina maana wasikii? Paulina, hebu tuambie, alisema Malkia, lakini kabla hajajibiwa mlango ulifunguliwa. Alijua tu ni Paulina. Kisha Paulina akajiweka wazi. Malkia, yawezekana wametoka, hakuna mtu humu. Nini tena? Malkia aliingia ndani huku macho yake akikagua chumba kile. Aliingiwa na tamaa ya fisi mpenda nyama, alitamani amtie mkononi yule mzee. Kumkosa kwake alibaki akitoa udenda kinywani mwake huku hasira zikiukumbatia moyo wake. Baba Golina ni mzee ambaye alimjua kwa tabia zake chafu za kutumia uchawi wake katika himaya hiyo, na Malkia Emiliana aliripotiwa kesi za familia kuuawa na mzee huyo mwenye imani na nguvu za kichawi, roho weusi, yani dark soul. Wamekwenda wapi? Malkia aliuliza. Alihisi kichwa chake kuelemewa na mzigo mzito wa mawazo. Itakuwa hajafika mbali, kwani ni muda mfupi tu alikuwepo hapa, alieleza Paulina. Mabwana, nafikiri mtakuwa mashahidi kwa haya yaliyotuleta hapa. Sasa sitaki kupoteza muda. Najua mwanangu atakuwa katika hali mbaya huko duniani kama atafanikiwa kupatikana na himaya kuingia mikononi mwa Golina. Sasa naombeni walinzi 10 mnifuate. Wengine mtawanyike kila sehemu na mwape walinzi wengine taarifa juu ya hili linaloendelea sasa hivi. Wewe Jovina, nenda lango kuu wape taarifa walinzi hapo. Waambie wafunge milango yote ya kutoka. Asitoke mtu siku ya leo, alieleza Malkia. Jovina alikuwa ni nyoka wa kike mwenye mwili mkubwa, huku akiwa ni mwanamke mwenye mikono minne. Alipokea maagizo ya Malkia papo hapo, akabadilika na kuwa nyoka. Huyo akazama chini ya ardhi na kusafiri kupeleka taarifa. Haya Paulina, mimi na wewe tuelekee duniani kumsaidia Sakwina na Pascalina na nyie walinzi 10 niliowaambia. Alimaliza kutoa maelekezo Malkia. Wakatoka huku tayari katika himaya taarifa zikizidi kupenyezwa katika kila sikio la kiumbe aliyekuwa katika himaya hiyo. Upande wa pili wa shilingi. Huku tuwafuata nini Golina? Nimekuja kuwaibua mashujaa baba. Hapana, unacheza mchezo wa kuku na mboni Golina. Hapana baba, kazi yangu haitakuwa rahisi kama sitafanikiwa kuwachukua hawa mashujaa. Na kama sio kizingiti cha mlinzi, ningekuwa nao tayari, kwani nguvu zangu zilishaanza kuwaibua. Alizungumza Golina baada ya kufika langoni mwa kile chumba cha makaburi ambacho mwanzo alipewa onyo kali na mlinzi. Pia mlinzi yule hakuwa mbali na maeneo hayo, alikuwa papo hapo waliposimama. Utawatoaje wote hawa? Hivi unadhani langoni utaruhusiwa kupita na watu zaidi ya wanne? Hapana, hebu fanya hima kutoka, kwani nimeanza kuhisi alama ya hatari ikipita kwa kasi moyoni mwangu. Njia ya kuwatoa ninayo baba, lisikupe tabu, wacha nikuoneshe, alijibu bila kujali Golina. Akasogea ili afunge mlango. Ghafla bin vu, lile sanamu la mlinzi likapasuka na kurudi katika hali ya joka. Wakatizama na baadaye ikabadilika na kuwa katika hali ya ubinadamu. Ghafla bin vu, lile sanamu la mlinzi likapasuka na kurudi katika hali yake ya joka. Wakatazama na baadaye likabadilika na kuwa katika hali ya ubinadamu. Nilikwambiaje mwanzo? Alihoji mlinzi huyo kwa jazba. Wow! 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 Umekuja kudumisha ulinzi, si ndio? Golina kauliza kwa dharau huku akichezesha shingo lake kushoto na kulia. Siku zote mkaidi afaidi hadi siku. Kabla hajamalizia sentensi yake, alimsukuma na ngao Golina. Kikatoka kishindo kizito kilichopelekwa hadi jengo hilo kutikisika kwa mtikisiko mkubwa sana. Golina alirudi nyuma kwa hatua kadhaa, Kisha akasogea taratibu akikung'uta vumbi na kupiga makofi ya dharau. Wow! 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 Alitamka maneno aliyoyapenda kuyatamka na kusindikiza na kishindo cha makofi yake. Unadhani waweza kuniondosha utakavyo? Aliuliza kwa dharau kubwa, huku akivuta nguvu zile za moshi. Haraka bila kuchelewesha muda, alianza kushika makombora yake na kumtupia mlinzi yule. Mlinzi naye alitumia ngao yake kupangua makombora yale, lakini alikuwa mazito kwake. Mkuki wake aliokuwa ameushika akaupa uhai uwe nyoka ili umpe msaada. Akabadilika haraka ili kuongeza nguvu za mashambulizi. Lakini wapi, siku ya kufa nyani, miti yote huteleza. Wote walizidiwa nguvu na Golina. Golina aliachia fataki zito lililotoka na moshi wa roho uliompiga na kumsambaratisha mbali yule mlinzi. Alijitahidi kuamka baada ya kuanguka kando, lakini hakuwa na uwezo tena. Maskini. Akavuta nguvu amke, lakini pale pale alifika babake na Golina na kumshika shingo huku akimtizama kwa macho makali sana. Unavuna ulichokipanda mpuzi we. Alisema maneno hayo kisha akaanza kuzinyofua nguvu za mlinzi yule. Nguvu za mlinzi yule zilizidi kuhama na kumwingia Golina kupitia utosi. Golina alizidi kupata nguvu maradufu jamani. Baada ya kummaliza mlinzi yule, aligeuka na kuwa sanamu la mtu, wakamyeyusha kisha akaingia ndani ya chumba kile cha makaburi. Baba yake na Golina aliachiwa jukumu na mwanae la kuamsha mashujaa aliyowajua. Baba huyo akaanza kufanya walivyoombwa. Aliwataja kwa majina mashababi wale aliohisi wanaweza kumsaidia. Kila alipotaja jina, kaburi moja lilifunuka na ziliibuka roho zao zilizokuja na moshi mbele yao. Na baada ya kutua chini tu, zilibadilika na kuwa katika umbile la watu wa ajabu sana. Umeniita mkuu, nimeitika ombi lako. Alikuwa ni shababi mmoja aliyeibuliwa na mzee huyo, akapiga goti la heshima mbele yake. Mzee huyo akafurahi sana, kisha akaita roho nyingine tatu, nazo zikafika na kutimia roho nne za mashababi wa enzi hizo katika himaya hiyo. Kazi na kuachia wewe mwanangu, mimi sitakwenda huko duniani, nitasalia hapa hapa kwenye himaya ya makaburi. Nasikia kengele ya hatari ikigonga kichwani mwangu mwanangu, sitakwenda kokote kule, mimi nitasalia hapa hapa. Lakini uonapo hali sio shwari, usisite kuniita, nitakuja kukupa msaada mwanangu, alisema mzee huyo. Golina alimuitikia kwa lugha ya ishara kwa kumtikisia kichwa, kisha akazigeuza roho zile. Twendeni sasa, alisema, kisha ukazuka upepo sio upepo, moshi sio moshi, na kuwakusanya vup, wakatoweka. Akaibukia upande wa lango kuu, akashtuka sana kuona kuna mlinzi mkubwa tofauti na siku zote alivyokuja. Kuna nini leo hapa? Aliwaza, huku taratibu zile roho nazo zikiibuka na kumfuata. Haruhusiwi yoyote kutoka. Mlinzi mmoja alizuia baada ya kumwona Golina akizidi kusogea na roho zake zenye sura mbaya hatari. Nyie, ina maana mnijui? Ni agizo la Malkia, hairuhusiwi yoyote kuvuka hapa, alimjibu huku akimsukuma kurudi nyuma. Hamjui kwamba mimi ni mume mtarajiwa pas. Kabla hajamalizia, alishtuka kusikia sauti ya Malkia, akageuka nyuma kama mshale na kumtizama. Akakutana na sura chachu wewe iliyochachuka kwa hasira ikimtizama. Wewe, he, hapo sasa. Unakwenda wapi Golina? Malkia alimtupia swali huku akimtizama kwa jicho baya tena la ajabu sana. Je, ni nini kiliendelea? Golina atafanikiwa kutoka katika lile lango kuu? Basi majibu yote yatapatikana katika sehemu ijayo na ni sehemu ya 7. Nikusihi tu usiache kuifuatilia sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nusu Mtu Nusu Joka. Mtunzi wa stori hii tamu anaitwa Sadala JA.
Mimi naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Mwendelezo wa simulizi hii unaweza kuipata kupitia application yetu ya SMix. Nenda kai download kule Play Store ili uweze kuenjoy simulizi nzuri kutokea hapa Simulizi Mix. What more can I say? Ciao.